Tayo ni taarifa fupi ya utekelezaji wa barabara ya Keko Machungwa kwa Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI anayeshughulikia miundombinu. Barabara ya Keko Machungwa utekelezaji ulianza tarehe 8 mwezi wa 9 2023 na kukamilika tarehe 3 mwezi wa 6 2024 kwa kutumia fedha za maendeleo mfuko wa jimbo. Mkandarasi ni Mask and Sons Construction Company Limited. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI, barabara ya Keko Machungwa ina urefu wa kilomita 2.1 na imefanyiwa matengenezo maalum yenye urefu wa kilomita 0.4 kwa maana ya mita 400 kwa kiwango cha zege na ujenzi wa daraja dogo box culvert lenye ukubwa wa mita 8 kwa mita 3.1 na height ya mita 1.9. Jumla ya gharama zilizotumika ni milioni 475 na hivi sasa utekelezaji umefikia asilimia 98. Aidha, hadi sasa hakuna fedha iliyolipwa. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI, kukamilika kwa mradi huu kutasaidia barabara kupitika muda wote hata kipindi cha mvua na kupunguza kuharibika kwa barabara kutokana na njia ya maji, kutokana na barabara hii kuwa njia ya maji kiasilia, kupunguza gharama za uendeshaji wa vyombo vya usafiri, vehicle life cycle cost, uharibifu wa vyombo vya usafiri, kuongeza kasi ya ukuaji uchumi na maendeleo kwa wananchi wa wilaya ya Temeke kiujumla na kupandisha hadhi na kupendezesha maeneo ya karibu na barabara hii. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI, shukrani za pekee ni kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi ORM TAMISEMI kwa kuratibu na kutoa miongozo ya ujenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mstahiki Meya na Mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke, viongozi wa chama ngazi ya mkoa, wilaya, kata ambayo tuliopo hapa ya Mibulani na viongozi wa serikali kwa kufuatilia, kushauri na kuhakikisha ujenzi huu unakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Naibu
Naitwa Geoffrey Mkinga, meneja TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Barabara hii ya Keko Machungwa ni barabara ambayo inatumika kama bypass au shortcut kutoka huku barabara ya Kilwa Road kuja hapo polisi ufundi, lakini pia na kwenda hayo maeneo ya Keko ambapo ilikuwa ni barabara ambayo mbaya, yani ilikuwa ni kama njia ya maji ilivyo, na kama unavyoona eneo hili lote halijarasimishwa, halijapimwa. Kwa hiyo maji yote yalikuwa yanapita hapa. Kwa hiyo kulikuwa kuna korongo kubwa, tukaona ni vizuri tuweze kuliboresha. Kwa hiyo tumeshajenga kipande cha mita 400 kwa kuweka zege, lakini pia na kuboresha na culverts pale chini ambalo tumeliona ambalo linatoa maji pia upande wa Kilwa kule kuelekea baharini, nalo lilikuwa linasumbua. Lakini kubwa zaidi ambalo tunawaomba wananchi wa mitaa hii ni kuendelea kutunza maeneo haya hapa, lakini pia na wale ambao wameziba vipenyo vya maji. Kuna watu wengi maeneo mengi vipenyo vya maji ya mvua vimezibwa, kwa hiyo maji yanatiririka barabarani na sehemu nyingine yataharibu muundombinu huu ambao tumeujenga kwa gharama nyingi. Kwa hiyo niombe watu kwenye mazingira yao, kwenye nyumba zao hizi kwa mbele inapoishia barabara, basi wajitahidi na wao kuweka mazingira yao vizuri kwa kusakafia pamoja kuunga kwenye barabara ili kupunguza michanga ambayo inaendelea kuja barabarani ambayo inaondoa uzuri wa barabara ambayo tumekwisha kuitengeneza. Lakini pia nirudie tena, tuache vipenyo vile vya maji ili maji yasizagae kwenye maeneo yetu, kwa sababu tumeweka maeneo ya kupita maji, lakini tumeshaona kuna watu wamejenga ukuta kama hapa, lakini wamezuia hicho kipenyo. Lakini tunaendelea kuomba uongozi wa mtaa, serikali za mtaa kuhakikisha kwamba unasimamia vizuri, kuhakikisha kwamba vipenyo vyote vya maji vinafunguliwa ili miundombinu yetu ambayo tunaijenga ibaki kuwa salama na salameni. Asante.
Asante sana, nashukuru. Naitwa Rogatus Mativila, naibu katibu mkuu miundombinu ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimekuja kutembelea barabara hii ya Keko Machungwa ambayo inajengwa kwa kiwango cha zege la saruji la simenti. Huwa tuna zege pia la lami, lakini tuna zege la saruji ambayo yenyewe kwa kweli inadumu zaidi.
Pesa hizi tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa hizi fedha ambazo zinaitwa za mfuko wa jimbo. Fedha hizi zikishatolewa, halmashauri husika pamoja na viongozi na madiwani na mbunge wanaamua ni barabara zipi wanaziangalia zijengwe. Wameangalia kwa mfano barabara hii ambayo ilikuwa sasa kama ni sehemu ya mkondo wa maji, lakini sasa wameijenga kwa zege na watu hapa walikuwa wanashindwa kabisa kupita. Ilikuwa ni mateso makubwa kutembea hii sehemu ndogo, lakini wameweza kujenga kwa zege na kazi unavyoona barabara sasa inapitika vizuri. Na mpango uliopo ni kwamba ni kuendelea maeneo mengine yote, kwa sababu kila mwaka zinatengwa hizo fedha kuendelea kujenga maeneo yale yote korofi kwa viwango kama hivi, kama ilivyojengwa hapa. Kwa hiyo barabara hii yenyewe itaendelea kujengwa kama ambavyo imeelezwa kwenda kuconnect mpaka eneo la kule polisi ufundi ya, na huo ni mpango endelevu. Mimi ambacho ninashauri tu kwamba Dar es Salaam inasumbuliwa sana na mafuriko na kuna uwekezaji huku mkubwa eneo la Kurasini, eneo la Keko hili kama mnavyoona kuna fences, magodauni mbalimbali, yadi. Lakini katika ujenzi huu tunaomba hawa wanaokuwa wanajenga hizi fence basi wawasiliane na taasisi husika za kitaalamu kama TARURA ili kuwapa utaratibu wapi maji yanapita ili kutengeneza maeneo ya kupita maji. Utaona kwamba sasa maeneo ambayo yalikuwa yanapita maji, maeneo kama tumekaa tumeona kuna kalavati moja liko somewhere pale ambalo ni la miaka mingi limekuwa likipitisha maji, linapita humu ndani ya fence linaenda huko, lakini huyu aliyejenga fence kule ndani ameziba. Kwa hiyo ina maana tayari unarudisha maji huku, unaleta mafuriko na maafa kwa wananchi. Lakini najua hilo inawezekana ni tatizo la kitaalamu. Sasa naomba hawa watu hata pamoja na wenzetu wa halmashauri, kabla hawajapata vibali, basi wahakikishe kwamba na taasisi zingine wanazishirikisha ambazo zinahusika na miundombinu katika kusaidiana kuona maji haya yatapita wapi. Kuna mabomba mengi sio yalishajengwa, mifereji mingi ya chini ambayo inaweza kuondoa maji na kupeleka baharini. Lakini tukiyafungia fungia na makuta mengi hivi, baadaye yule asiyekuwa na nguvu, wananchi wengine ndo wanaumia, mwingine amejiprotect asiingie kwake. Lakini waweze kuinclude hiyo yote, iwe ni inclusive kwamba natengeneza kitu hiki lakini kisilete madhara kwa wengine. Tumeona na maeneo ya mengine kule mbele tumeshatengeneza, lakini kutakuwa na shida shida ya maji, bado wanahangaika wenzetu waweze kurekebisha. Lakini maji zamani yalikuwa yanapita somewhere, kwa sababu sasa kumejengwa makuta mengi kule, inakuwa shida. Kuna wananchi huku wengine wanakumbana na maji mengi. Kwa hiyo ushauri wangu na kwa kweli TARURA naelekeza muwe mnawasiliana na weze na halmashauri au kama maeneo kama haya mje yarekebishwe ili maji yapite kama yalivyokuwa yanapita zamani. Kama umejengwa ukuta basi kuwe na namna ya kupitisha maji yaendelee kwenda kwenye disposal. Nashukuru.
Jina naitwa Mohamed Ramadhani Pesa Mbili. Barabara hii kwa mara ya kwanza ilikuwa mbovu sana, yani hadi kwa kupita yani unapata tabu, lakini sasa hivi tunamshukuru Mama Samia ametutengenezea vizuri barabara ya zege, tunapita, alikuwa hamna tabu yoyote. Kwa safi sana.
Kwa jina naitwa Mary Cosmas Nchimbi, ni mkazi wa maeneo haya. Nashukuru sana kwa kututengenezea barabara, ila tunaomba mtutengenezee mifereji ya kupitisha maji machafu yaliyotuama.